Nataka nikufikirishe jambo hili leo kwamba tumezoea kuona watu wengi hasa Watanzania wakisafiri kwenda nchi zingine kwa ajili ya kutafuta solution ya matatizo yao kwa watumishi wa Mungu ambao wako kule na ambao wamefanikiwa kwenye maeneo yao. Lakini mimi sijawahi kuona watu wa nje wakija Tanzania kwa asilimia kubwa, achilia mbali wawili watatu ambao labda wana family friend au kuna namna fulani, lakini nazungumzia ile official kabisa, mtu anatoka huko ana book ticket anakuja kwa sababu ya kutatuliwa matatizo yake. Pamoja na wingi wa watumishi tulionao, lakini watumishi wachache sana ambao kwa namna moja ama nyingine wameathiri maisha ya watu kiwango cha kuwafanya watoke nchi moja kwenda nchi nyingine. Sasa leo nataka niulize swali hili. Na hili swali ameniuliza Roho Mtakatifu asubuhi katika namna ya kunihimiza na kunifunulia baadhi ya vitu, akanisaidia nikaweza kuelewa. Aliniuliza hili swali kwamba Dennis, hausumbuki kwamba mko zaidi ya watu milioni 64 Tanzania, lakini watumishi wenye sauti wanaosikika na kuheshimika kwenye nchi hii wenye nguvu ni chini ya 100? Nikawa sijaelewa vizuri, nikataka kujua Roho Mtakatifu anataka kunifundisha nini. So nikauliza Roho Mtakatifu anataka kunifundisha nini hapa? Akaniambia mko raia zaidi ya milioni 64 Tanzania. Mko raia zaidi ya 64 milioni Tanzania, lakini watumishi wenye nafasi au majina na heshima katika nchi na wenye sauti ni chini ya 100. So leo nilikuwa kanisani nikajaribu kuwauliza wenzangu wanitajie majina ya watumishi ambao wanawajua na wana majina. Niamini mimi hata 10 hatukufika. So hawa tuzungumzie watumishi waliosoma theolojia. Tunazungumzia watumishi ambao wana impact kwenye generation. Yaani kwa mfano akiwa na jambo lake hatumii nguvu. Ukisikia tu yupo unalazimika kwenda. Kwa mfano Mwalimu Kasege, kwa mfano Mwalimu Onesmo, kwa mfano Apostle Bulldozer Mwamposa, na wengine wengi. Imagine nikisema nikianza kuwataja hapa hata 20 hatufiki. Lakini tuko zaidi ya milioni 64. So nikamuuliza Roho Mtakatifu kwa nini unifikishe hili jambo? Akaniambia hakuna darasa ambalo halina graduation mwisho wa siku. Hakuna chuo ambacho kinasomesha muhula wote unapita au mwaka unaisha hakuna watu wanao graduate. So kwa nini kanisa halina watu wanao graduate? Na nikataka kujua kipimo cha graduation ni kipi kwa mwanafunzi wa kweli ndani ya Kristo Yesu. Huwezi amini. Roho Mtakatifu hakuwa na hiana, alinifunulia kwa ukubwa, akaniambia mwanafunzi ambaye amedhamiria kukaa darasani katika kweli akiwa na dhamira fulani ya dhati ya kutaka kupenya kupata majibu, akaniambia mtu wa aina hiyo akikaa darasani miaka 3.5 amehitimu kuingia mtaani kuleta matokeo kwenye jamii yake. Akanipa na mfano mzuri, akaniambia kwa mfano iliwachukua Petro na wenzake miaka 3.5 tu kukaa na Kristo Yesu. Then baada hapo kilitokea wale wanafunzi 12 waliachwa wakiwa na wamegraduate kwenye shule au kwenye darasa la Kristo Yesu. Nini kimetokea baada ya pale? Tunamwona Paulo akiwa na uwezo wa kufufua, tunamwona Petro akiwa na uwezo wa kufufua, tunaona na watu wengine wakiwa na huduma mbalimbali, kina Epafra na wengine, ingawa hawa hawakuwa katika wale 12. Lakini imagine kwa sababu ya hawa walio graduate waliingia mtaani wakageuza watu wengine, injili ikaenea. Na utagundua jambo hili kwamba Yesu alipoondoka wale 12 waliwavuta wengine wengine, wakafika jumla ya 120, wakajifungia sehemu moja, wakaisubiria nguvu ya Roho Mtakatifu ikaje juu yao. Baada ya pale wakaenda mitaani, huyu akaenda huku, huyu akaenda Efeso, huyu akaenda Galilaya, huyu akaenda kule. Baada ya muda injili ikaenea duniani kote. Lakini leo hii kwa nini mimi Dennis nahudumia watu zaidi ya 100,000? Can you imagine? Zaidi ya 100,000. Nina clips ambazo zimetazamwa na watu zaidi ya 400,000 mpaka 600,000. Lakini katika hao 600,000, for all these years wananitazama, lakini sijapata kuona mtu anayenyanyuka akasema na mimi nadhamiria kwenye eneo langu niwe mtamu, kwenye eneo langu niwe mzuri, kwenye eneo langu niwe imara, kwenye eneo langu niwe na sauti, niwe na mamlaka, niwe na uwezo wa kumdisplay Mungu kwa ukubwa huu. Kwa nini? Nimegundua kwamba tunasikiliza watumishi wa Mungu kwa mazoea. So hata wewe umekuwa ukiweka bando lako unanisikiliza, ila mpaka leo pamoja na kwamba ni muda mrefu unanisikiliza, nikikwambia umepata nini kutokea hapa? Baada ya miaka 3 ya graduation kufika, una graduate kama nani? Unahitimu kama nani? Ni hatari kwamba utakuta kuna watu mpaka leo kukemea mafua bado ni tabu. Kuna watu leo tumbo likiuma anameza Panadol. Pamoja na kwamba amesikiza mafundisho ambayo yanamchochea na kumjaza imani, ila bado anajua ana kisukari ndani yake na hajawahi kulipa gharama kukiondoa. Ila kuna mtu anaitwa Petro. Petro hajui kama nguvu ya kufufua iko ndani yake, ila kulingana na darasa lililopigwa na Kristo Yesu alipokuwa mtaani kwenye shughuli zake za kila siku za kawaida. Imagine Petro yuko mtaani Kwenye shughuli zake za kawaida za kila siku. Yaani sasa mimi leo hii nitoke hapa niingie zangu labda Morogoro pale au niingie zangu labda Dar es Salaam pale Kariakoo. Si neno la lile. Ghafla napokea simu papa. Prophet, uko wapi? Niko Kariakoo hapa. Prophet, kuna jambo fulani hapa Muhimbili. Nini kimetokea? Yule ndogo wangu yule kuambia anaumwa, amekufa. Nikwambia nakuja hapa. Imagine siendi mlimani na sijajipanga, naenda Moi moja kwa moja, naenda Muhimbili moja kwa Muhimbili moja kwa moja. Nafika pale nasema nipisheni kidogo hapa. Naweka mkono, namuita, amka, anaamka. So Petro anajua nini kuhusu Kristo ambacho sisi hatukijui leo? Petro anajua nini? Hajatoka nyumbani akiwa anaenda kufufua, hakujipanga kwenda kufufua, lakini kuna kitu anakijua, kuna teknolojia anaijua. There is a way he knows how to maneuver in the spirit to a way that he can convince power to work. Can you imagine that? I have been asking myself these questions like, how comes Apostle Paul was preaching? The man had no idea that there is a man who will fall and die. The man was so busy preaching the gospel. Then the other lazy guy was just sitting somewhere. Then he slept. What happened? He fell down. The death happened. Look what happened. Apostle Paul, the man who never thought that someone will die, the man who never prayed for the power of resurrection to be up in him, he just went down, picked up the guy, and he said, from now, wake up. Then the guy stood up healthily. Then he took him back and he positioned him somewhere and keep preaching the gospel. Inawezekanaje hili jambo? Yaani Apostle Paul hakujipanga kwenda kufufua, hakujipanga, hakujua kama anaenda kufufua. Akiwa anahubiri injili, mtu anadondoka. Alafu anamfufua, anamweka hapo, anaendelea na injili. Alafu cha ajabu ni kwamba hatuoni watu wakirap kwa kushangilia like, jamani imekuwa kwaje? Leo mimi nikifufua hapa mtaani, hapa tu mtaani kwangu hapa kwenye nyumbani kwangu hapa. Nikifufua hapa patajaje? Kwa sababu ni maajabu. Lakini kwa wenzetu huoni maajabu yoyote. Hii haikufikirishi. Hii haikuambii kama kuna kitu tumepunjwa hivi kuhusu Kristo. Mimi naona kama kuna kitu fulani tumepunjwa hivi kuhusu Kristo, hatujamjua kwa ukubwa wake. So tuje kwenye point hii kwamba kama miujiza ni jambo la kawaida kwa wenzetu waliomwamini Kristo, je, ni Kristo gani sisi tuliyemwamini ambaye miujiza mpaka tufunge sana, tuombe sana, na bado miujiza yenyewe ni ya kawaida sana? Ni ya kawaida sana. Yaani ni ya kawaida sana. Hebu waza, Elisha amekuwa akitumika chini ya Elia. Jamaa amekuwa tu akitumika kama house boy naweza nikasema, au kama msaidizi wa jamaa. Yaani kwamba akienda sema anambebea mikoba nini. Yaani jamaa hakuwa na utayari wa aina yoyote ile. Eti anafika time anaambiwa, hey, unataka nini? Omba basi lolote. Anasema ah, bwana nipe tu mara mbili ya upako wako. Hilo tu, hilo tu wewe. Amwambia unaomba kitu, umeomba kitu kigumu, lakini sio shida. Utakaponiona nikiondoka umepokea. Haya, hawa hapa pa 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 pa. Elia huyo anaondoka. Elisha anapokea nini? Anapokea vazi. Imagine jamaa anarudi hivi, hajafunga, hajasoma popote. Yaani eti watu wanamdhihaki tu ghafla. Jamaa anafanya mafuta yake na react. Upako na react. Yanatokea madude yanaadhibu watu. Just imagine that. Yaani hii mamlaka ameipata wapi ghafla? Ni siku ile ile. Yaani siku ilichukua miaka. No, siku ile ile. Huyu jamaa alikuwa akijifunza nini kwa Elia? Ah,